Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania latoa msaada kwa shule ya msingi Kiumbageni. Mikutano ya Share Him yawaleta watano kwa Yesu. Na katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia maelfu nchini Ufilipino. Katika habari za muziki na maburudisho, Caroline Nyambocha aja na utenzi wa sifa. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania limetoa msaada wa viti na meza vyenye thamani ya shilingi milioni 3 kwa shule ya msingi Kiumbageni iliyoko Mbweni jijini Dar es Salaam. Tunaungana na Jacqueline Kimbute kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Mark Malekana amesema kuwa makusudi ya kutoa msaada huo ni kutimiza utume wa kanisa kama kanisa lililoko hapa ili lipate kuhudumia jamii.
Leo hapa katika ofisi za Union zilizoko Mbweni tulikuwa na huduma ya kutoa msaada wa viti na meza kwa walimu wa shule ya msingi ya Kiumbageni. Hili sio tukio la kwanza kwetu, tumekuwa tukisaidia mambo mbalimbali yanayogusa jamii katika eneo hili. Tumeisaidia hiyo shule na shule ya Mbweni pamoja na shule ya Mbweni Teta ambayo ni shule ya sekondari. Tumesaidia pia kujenga kituo cha usalama, yani kituo cha polisi. Tangu Union imekaa mahali hapa imekuwa na sehemu kubwa kutoa misaada, michango mbalimbali inayosaidia maendeleo ya jamii. Makusudi ya huduma hizi ni kutimiza utume wa kanisa. Kanisa liko hapa duniani ili lipate kuhudumia jamii inayo ya wanadamu wote mahali lilipo na kwingineko kote. Kanisa linatoa huduma za kiroho, kanisa linatoa huduma za elimu, kanisa linatoa huduma mbalimbali zinazogusa maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kutoa kwetu kama tulivyofanya leo ni moja ya sehemu ya kutimiza utume wetu kwa ulimwengu. Kanisa liko duniani ili liwe baraka, watu wafaidike na uwepo wa kanisa mahali lilipo na kwingineko kote duniani. Leo tumetoa viti 7 na meza zake kwa ajili ya walimu ambao kwa kweli walikuwa wanakaa chini, hawakuwa na mahali pa kuketi wanapofanya kazi ya kuhudumia wanafunzi. Sasa kulingana na uwezo tuliokuwa nao, tumewapa meza 7 na viti vyake ambavyo vimegharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania. Na lilikuwa ombi lililotoka kwao, na sisi tukasema basi tutasaidiana na jamii katika kuboresha huduma za elimu nchini kwetu.
Aidha, Mchungaji Malekana ametoa wito kwa watu binafsi, taasisi za dini na mashirika mbalimbali kuungana ili kujenga taifa na kusaidia maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Ninatoa wito kwa wadau wote, watu binafsi, taasisi za dini na mashirika mbalimbali, tuungane pamoja kujenga taifa letu. Taifa letu linahitaji huduma za elimu bora, linahitaji huduma za afya zilizo bora, linahitaji huduma za maji safi na salama, linahitaji huduma mbalimbali. Sisi kama Watanzania tuoneshe uchungu na hali ya uzalendo ili kusaidia maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mwingi natoa wito kwa Watanzania wenzangu, tuungane kusaidia taasisi zetu mbalimbali za elimu, taasisi za afya, sio tu zile zinazosimamiwa na makanisa, lakini na zile za umma, ili tuweze kuinua juu viwango vya elimu na huduma nyingine zote zinazotolewa kwa Watanzania.
Naye mwenyekiti wa serikali za mitaa Bwana Mazoea Ali Matope ameshukuru taasisi hiyo ya dini kwa kutoa msaada kwa kuhudumia jamii inayozunguka na kuboresha maendeleo ya nchi.
Kwa kusema ukweli, mimi ujumbe ambao nilionao kwenye taasisi hii, taasisi ambayo inatujali sana wananchi wa mtaa wa Maputo, hususan kata nzima ya Mbweni, kwa sababu kuna michango mingi wanatusaidia, na hii michango sio inalenga tu kwa mtaa wa Maputo tu peke yake, kwa sababu kwa mfano wametusaidia katika ujenzi wa kituo cha polisi, kituo ambacho hakina muda mrefu, ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja mbele tunakifungua, lakini kituo hichi mchango mkubwa sana umetolewa na taasisi ya kanisa hili. Kwa hiyo mimi niipongeze sana kutokana na haya waliotufanyia, na hususan leo hii tunakabidhiwa vifaa vya walimu vya shuleni. Kwa kweli wanajali shule, wanajali hospitali. Kuna vifaa vingi vingine hospitali ya Mbweni wamepeleka. Kwa hiyo kupitia hili mimi nitoe shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wito kwa jamii, nizungumzie wito kwa jamii, niseme tu tuwe na ushirikiano wa pamoja na hawa watu kwa lolote lile ambalo litakalowakabili.
Akieleza namna msaada huo ulivyo na manufaa kwao, mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo, Mwalimu Nyawazo, ametoa shukrani katika taasisi ya Waadventista wa Sabato kwa kuwapatia msaada wa viti na meza kwa ajili ya walimu shuleni hapo.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru sana taasisi hii ya Waadventista wa Sabato kwa namna ambavyo wameweza kutupatia msaada wa viti 7 na meza 7 kwa ajili ya walimu. Waliliona hili hitaji baada ya ombi kuja katika ofisi hii, na wao wakafanya kila jitihada ya kuweza kutusaidia katika swala hili la viti. Kwa kweli shukrani kubwa sana, kwa sababu sio msaada tu huu ambao umetolewa leo, wamekuwa wakitusaidia katika mahitaji mbalimbali pamoja na kompyuta ambayo wametupatia photocopy machine, wametusaidia na mambo ya rim paper kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kitaaluma katika shule yetu ya msingi Kiumbageni. Kwa hiyo tumenufaika sana katika shule hii, shule yetu imenufaika sana kutoka kwa taasisi hii.
Aidha, Mwalimu Nyawazo ametoa wito kwa taasisi zingine kuweza kuwa mstari wa mbele katika swala zima la kuinua taaluma ya wanafunzi na maendeleo ya nchi.
Sasa basi nipende tu kusema tu kwamba ziko taasisi nyingi, sio hii tu ya Waadventista wa Sabato, ziko taasisi nyingi. Ni waase taasisi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania kuwa tayari kuweza kusaidia taasisi hizi za shule na taasisi zingine za afya na zingine, na hata taasisi hii ya Waadventista wa Sabato wasiishie tu kwenye kata hii ya Mbweni, maana mahitaji ya taasisi zetu hizi ni nyingi sana katika shule zetu za serikali. Kwa hiyo ni vyema kuweza kufanya hilo kwa ajili ya shule zingine, lakini taasisi zingine nazo ziige mfano huu, maana umekuwa ni mfano mkubwa na mzuri sana kwa ajili ya shule zetu kuthamini. Moja, wamethamini elimu katika Tanzania yetu, lakini wamethamini pia mwanafunzi anayesoma, lakini pia wamemthamini mwalimu ambaye anayesaidia wanafunzi hao kufikia viwango vile ambavyo vinavyohitajika. Kwa hiyo ni waase taasisi zingine kuweza kuwa mstari wa mbele katika swala zima la kuweza kuinua taaluma ya wanafunzi, ili kesho na kesho kutwa tuwe na viongozi bora ambao wanaweza wakafanya mambo mazuri kwa sababu wamepata elimu bora na mazingira ambayo wamepitia yalikuwa ni bora, itasaidia sana kuinua.
Nao baadhi ya wanafunzi katika shule hiyo wameeleza namna walivyobarikiwa na msaada huo katika maendeleo ya shule.
Kwa majina yetu Zainabu Saidi Ali. Tunashukuru sana kwa kutupatia viti na meza kwa ajili ya walimu wetu. Asanteni sana.
Kwa kutupatia viti na meza. Kipindi kilichopita mlitupatia vifaa mbalimbali vya kitaaluma. Msichoke kuendelea kutusaidia hasa katika hiki kipindi cha mbeleni kukamilisha ofisi ya walimu.
Somo yao. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa sababu daima wewe unasikia dua zetu, na kwa yote kanisa liko hapa. Tunaomba pia utufungulie baraka nyingi tele ili tuzidi kusaidia jamii katika mambo yote yanayotakikana. Neema yako iwe pamoja nasi Mwenyezi Mungu, nikiwaombea kiongozi wetu wa mitaa Ndugu Ali Matope, uzidi kuwa pamoja naye. Lakini namwombea mwenyekiti wa bodi ya shule, wa kamati ya shule, ukazidi kuwa pamoja naye Mwenyezi Mungu. Sote utubariki na kutujalia. Twaomba haya katika jina lake aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen.
Asante sana Jacqueline Kimbute kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Ofisi ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imepokea msaada wa vitabu 19 kutoka kwa Mchungaji Christopher Mwashinga ambaye ameandika vitabu vipatavyo 30 vikiwa na ujumbe wa neno la Mungu na kuonyesha historia ya ukuaji wa kanisa Tanzania. Esther Mbwana ametuandalia taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Jimbo la Kusini mwa Tanzania amepokea nakala za maandishi za vitabu 19 vilivyokabidhiwa jimboni hapo.
Nilikuja kwa madhumuni ya kutoa vitabu au kufanya donation ya vitabu vyangu nilivyoviandika mwenyewe kwa Chuo Kikuu cha Arusha. Napatia vitabu vingi ambavyo vitapatikana katika maktaba ya Chuo Kikuu cha Arusha, na baadaye nikatoa tena donation ya vitabu vingine katika makao makuu ya Union ya Kusini mwa Tanzania pale Mbweni, ambapo nadhani vitakuwa na msaada mkubwa. Sasa vitabu vyenyewe ni katika mafungu mawili makubwa, vitabu vya Kiingereza na vitabu vya Kiswahili. Sasa kwa nini natoa vitabu hivi bure katika maktaba hizi? Ni kwa sababu kwanza vitabu hivi vingi vimechapishwa nje ya Tanzania, kwa hiyo watu wengi hawana nafasi ya kuvisoma. Lakini pili, niliona kwamba vitabu hivi vikipatikana katika taasisi zetu za kanisa kama Chuo Kikuu cha Arusha au katika makao makuu ya Union ya Kusini, na bado wanapanga kuleta vingine kwa ajili ya Union ya Kaskazini, basi watendakazi wa kanisa na watu wengine ambao watakuwa wanakuja katika makao makuu watapata nafasi ya kusoma na kuelewa mambo yanayohusiana na utume wa kanisa na mambo mengine ambayo yameandikwa katika vitabu hivi. Sasa vitabu hivi ni vitabu yani titles 19 kati ya vitabu 32 ambavyo Mwenyezi Mungu amenisaidia kuviandika kwa kipindi cha miaka 11 iliyopita. Katika kufanya hivi pamoja na mambo mengine ni kuwasaidia kuwatia moyo washiriki wapende kusoma vitabu, vitabu vinavyohusiana na kazi ya Mungu, vitabu vinavyohusiana na utume wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato, na kusoma vitabu vilivyoandikwa na washiriki wetu wenyewe kama hivi ambavyo mimi nimeviandika. Matumaini yangu ni kwamba watu wakisoma na kuona yale ambayo bila shaka yatakuwa ya muhimu, yatasaidia kusukuma mbele kazi ya utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato mbele, lakini katika upande wa historia yatatusaidia kujua kule tulipotoka ili tujipange vizuri zaidi kwa ajili ya siku zijazo. Kwa kweli hilo ndio lengo hasa la kutoa vitabu hivi katika taasisi za kanisa la Waadventista wa Sabato.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, katibu mkuu wa jimbo hilo Mchungaji Rabson Nkoko amemkabidhi mwenyekiti wa jimbo hilo nakala hizo za maandishi za vitabu zilizoandikwa na Mchungaji Christopher Mwashinga jimboni hapo.
Siku ya leo ninayo furaha kubwa kufanya kazi ambayo nimekuwa nikiisubiri kuifanya, ambayo ni kazi ya kukabidhi vitabu ambavyo na mimi nilikabidhiwa ili hatimaye niweze kuvifikisha kwa mwenyekiti wa Union Mchungaji Mark Malekana. Vitabu ambavyo navikabidhi sasa ni vitabu ambavyo vililetwa hapa na Mchungaji Christopher Mwashinga Junior ambaye ni Mtanzania anayetokea nyanda za juu kusini, hususan katika jiji la Mbeya, na ambaye yeye katika utumishi wake kwanza alitumika hapa kama mchungaji katika sehemu mbalimbali za Tanzania, akahudumu kama mlezi wa wanafunzi. Hatimaye mimi nilipofahamiana naye alikuwa ni mkurugenzi wa elimu katika iliyokuwa East Tanzania Field miaka ya 2001 ndipo nilipoonana naye. Mchungaji Christopher Mwashinga kwa sasa anaishi katika nchi ya Marekani ambako anatumika kama mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato katika makanisa ya Wasabato kule Marekani. Lakini pia akiwepo huko ameweza kujenga karama ya uandishi, na kwa kweli amefanya kazi kubwa ya uandishi. Katika miongoni mwa vitabu ambavyo alivikabidhi kwangu katika kama wiki tatu hivi zilizopita ni vitabu mbalimbali ambavyo vinapata kuwa vya aina mbalimbali au aina za vitabu 11. Lakini baadhi ya vitabu vimewekwa katika magombo kadhaa mpaka magombo matatu, na vyenyewe hayo magombo yalikuwa ni vitabu vikubwa vikihusu mada mbalimbali, historia ya kanisa la Waadventista Sabato hususan katika Afrika Mashariki, lakini pia ameandika vitabu vya kiroho na zaidi ya yote ameandika vitabu vinavyohusu nyaraka mbalimbali ambazo aliziandika kwa watu mbalimbali pamoja na kumbukumbu kutoka katika diary zake au shajara zake. Kwa hiyo katika siku ya leo ninayo furaha ya pekee sana. Wakati alipovileta, wakati huo mwenyekiti wa Union Mchungaji Mark Malekana alikuwa katika safari za kikazi, lakini basi kwa ruhusa yake alinielekeza kwamba nivipokee. Kwa hiyo nami nachukua nafasi hii sasa kumkabidhi rasmi siku ya leo ili kwamba aweze kuwa na fursa na yeye kuwa na maelezo kuhusiana na vitabu hivi na kadhalika, kuwa na mwelekeo pengine hata wa kumshukuru yule aliyevileta, lakini zaidi ya yote kutambua hii kazi kubwa ambayo imefanywa na mchungaji mwenzetu. Kwa hiyo nichukue nafasi kuchukua baadhi ya vitabu. Kitabu mojawapo ni kama hiki ambacho kimeandikwa The Works of Christopher Mwashinga Volume 3, Theology and Mission. Mchungaji, nikukabidhi.
Naye mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Mark Malekana ametoa pongezi na shukurani kwa mwandishi Mchungaji Christopher Mwashinga kwa kutumia kipaji chake kupitia uandishi.
Nilivyoelezwa kwa unyenyekevu mkubwa, ninayo furaha sana kupokea msaada huu, donation hii iliyotolewa na huyu mchungaji. Kama alivyoelezwa, Mchungaji Mwashinga sasa yuko Marekani pamoja na kazi yake ya kichungaji, lakini bado ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu katika theolojia wa chuo kikuu cha Andrews kinachomilikiwa na kuendeshwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunashukuru sana na kumpongeza Mchungaji Mwashinga. Vipaji vyake vimeonekana katika uandishi kwa namna ya juu kabisa. Leo nakiri kupokea nakala 19 ya vitabu alivyovikabidhi kwa union hii, yakiwepo haya magombo makubwa kadhaa yako katika volume mbalimbali na vitabu vingine, vitabu vya kithiolojia, vitabu vya historia ya kanisa Afrika, historia ya Ukristo Afrika, vitabu vya historia ya Uadventista Afrika, vitabu vya mashairi. Yeye ni malenga wa mashairi ya Kiswahili, pamoja na tasnia mbalimbali ambavyo Mchungaji Mwashinga amejaliwa kuwa nazo.
Aidha, Mchungaji Malekana amesema kuwa nakala hizo za maandishi za vitabu vitawasaidia watumishi jimboni hapo, kwani vitawapatia maarifa mbalimbali katika kutenda kazi ya Bwana.
Kifupi niseme, Mchungaji Koko, nimefurahi sana kukabidhiwa vitabu hivi, nami kwa uaminifu niseme vitatumika katika ofisi hii ya Union ya Kusini mwa Tanzania kutoa information mbalimbali kwa watumishi. Vitawasaidia katika kujipatia maarifa na elimu kama ambavyo amekusudia mwandishi. Ni kwa niaba ya Union yote ni mshukuru sana Mchungaji Mwashinga kwa roho yake moja ya kuona ya kwamba moja ya kazi yake aliyoifanya aitoe kama sadaka kwa Union ya Kusini mwa Tanzania. Tunamshukuru sana Mchungaji Mwashinga.
Asante sana Esther Mbwana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Morogoro ambapo mikutano ya Shahim iliyoendeshwa na chama cha wanataaluma yani ATAPE umekamilika na huku watu watano wakimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunaungana na Baraka George kwa taarifa zaidi.
Aliula hapo awali, na ndiyo maana Adamu aliishi miaka mingi.
Kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Mahenge limehitimisha mahubiri ya Shahim yaliyodhaminiwa na chama cha TAPE kitaifa. Mahubiri hayo yamefanyika katika eneo la Homeboys kwa muda wa majuma mawili. Wenyeji wa eneo hilo wanasema sio rahisi kufanya mikutano ya Injili kama ilivyo kwa wengine, kwani eneo hilo limetawaliwa na watu wenye jamii ya ugumu wa kupokea imani na ushirikina uliokithiri.
Kupokelewa kwetu ilikuwa sio kitu rahisi sana kutokana na kwamba watu wana imani zao na dini zao, na hivyo ilikuwa ni ngumu sana kupokelewa. Wakati mwingine niliitwa ili kuhojiwa na viongozi mbalimbali wa serikali ambao walitamani kuzuia mkutano huu usiendelee ili hali tumepewa kibali na OCD wa wilaya, lakini kwa neema ya Mungu, baada ya kuwapa maelekezo walijisikia amani, wakatuambia sasa mwaweza kuendelea. Eneo hili unapolitazama hapa limezungukwa na mawe pamoja na vitu vingine. Wenyeji wa eneo hili wanaeleza kwamba ilikuwa sio rahisi sana hapa mtu kuketi katika hiyo miamba. Wamestaajabia pia kuona ndani ya haya majuma mawili kwamba Mungu anapotajwa kumbe kila kitu kinawezekana.
Naye kiongozi wa mawasiliano katika chama cha TAPE ECT ndugu Halidi Mgendi ametembelea kituo hicho na kuwatia moyo wainjilisti pamoja na waumini ili kuendelea kuifanya kazi ya Mungu.
Hii ni kazi kubwa, na ukizingatia historia ya maeneo haya, wengi ni wamebobea katika ushirika wa kanisa la Roman na madhehebu mengine. Tumekuwa na changamoto za kiuinjilisti, lakini mwishoni tumemtukuza Mungu. Na jambo moja ambalo tunazidi kuliona katika programu hizi za ATAPE ni jinsi wana ATAPE wanavyojitambua sasa kwamba lengo kubwa la chama hiki ni program za uinjilisti, na mahubiri haya ya Sheikh Mwifakara yametuamsha tena na kuleta mtazamo mwingine wa kufanya kazi.
Nao waumini wa kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Mahenge wameeleza namna ambavyo wameguswa kushiriki mbaraka huo wa kipekee.
Nimebarikiwa sana na mkutano huu wa ATAPE hapa Homeboys. Hakika tumejifunza mambo mengi, nimeona mshikamano na namna gani kumbe kazi ya Mungu ili ifanyike kwa uzuri ni mshikamano unapokuwepo, hakika inakuwa ni rahisi katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali.
Kuna haja kubwa ya kutumika kwa Bwana tungali na nguvu, sio tusubirie hata kama haijalishi tuna emergency gani, tuna dharura gani, lakini kuna umuhimu wa kutumika kwa Bwana tungali tuna nguvu.
Katika kuhitimisha mkutano huo, serikali kupitia Wizara ya Afya imeona ni vyema kuwaunga mkono Waadventista Sabato kwa kuwapatia elimu juu ya Uviko 19 pamoja na chanjo.
Kwa majina naitwa Aziza Jafari, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Ulanga. Lakini pia nipo katika timu ya usimamizi wa afya Ulanga. Leo tuko hapa katika viwanja vya Matumbala au hapa tunaita Homeboys, na kuna makambi ya Wasabato kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kiroho, lakini tumeona tufike hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya uviko au COVID-19, kutoa elimu, kuhamasisha wananchi na jamii kwa ujumla iweze kupata elimu hii ya uviko. Ni kwa nini tunapita kutoa elimu hii ya uviko? Na ni kwa sababu wananchi wengi wamekuwa hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na COVID au chanjo. Watu wengi wamekuwa wanaogopa chanjo zaidi kuliko korona, ni kwa sababu hawajapata elimu.
Mkutano wa Shaim uliodhaminiwa na chama cha TAPE kitaifa ambao umefanyika katika mtaa wa Mahenge umehitimishwa kwa kubatiza watu watano. Aidha, chama hicho kimewapatia zawadi ya Biblia watu hao. Wito umetolewa kuendelea kuiombea kazi ya Mungu. Nikiripoti kutoka katika eneo la Mahenge ambalo lipo chini ya jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro, na hivyo basi tunapata nafasi ya kuelekea kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tutakuwa naye Baraka George ambaye ana mengi ametuandalia. Tafadhali tukutane naye hapo kivulini.
Kivulini ya leo inatoka katika eneo la Mahenge, sehemu ambayo mkutano wa ATAPE uliodumu kwa muda wa majuma mawili umehitimishwa kwa kubatiza watu watano. Nimefurahishwa zaidi baada ya kuona watoto wadogo ambao sio Adventista wa Sabato wakihudhuria kwa wingi katika kipindi chote cha mkutano huo, na mwisho wakaonesha programu nzuri ambayo ilivutia majirani wa eneo hilo, kisha wakasogelea karibu na kusikiliza.
Kunywa maji. 75% ya mwili wa binadamu ni maji. Sehemu kubwa ya mwili wa binadamu ni maji. Tunahitaji maji kwa ajili ya afya bora. Amina. Mwili wa mwanadamu unatakiwa kupumzika, ni kama mashine baada ya kazi hupumzishwa. Hata Mungu alipumzika baada ya kazi ya uumbaji.
Nilipata nafasi nzuri ya kuzungumza na mwalimu wa watoto hawa.
Tuzungumze kidogo kuhusu watoto.
Ndio.
Experience ya kuwafundisha watoto una muda gani nayo mpaka sasa?
Sio muda mrefu, kwa maana nimekuja kugundua nikiwa first year na ni mwaka jana ya tulikuwa na effort ya wanatukasa ya ilifanyika Kikonga huku huku Morogoro.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ndio mara ya kwanza kugundua hilo nikafanya, na hii ni kama effort yangu ya tatu. Ya, ni effort yangu ya tatu.
Wanadili na watoto tu.
Ndio.
Unajisikiaje kuwafundisha watoto wadogo kama hivi?
Ni furaha, ni amani, kwa sababu watoto unajua wanapenda kufurahi, wanapenda kucheza cheza, hawana hasira, ni wepesi kuelewa. Kwa hiyo kudeal nao huwa naona furaha.
Wengi ambao ni watoto katika eneo hili la Mahenge tumeambiwa kabisa sio Waadventista wa Sabato. Wewe unaweza ukatupatia uzoefu kidogo, ugumu ulikuwa wapi kuwafundisha watoto wadogo kama hawa ambao wengi wao pia sio Waadventista wa Sabato?
Ni kweli wengi hapa sio Adventista wa Sabato na pia sio Waislamu, ni waumini wa siku ya Jumapili. Wengi ni Wakatoliki kwa sababu ile eneo ni ngome ya Wakatoliki. Na Waadventista wa Sabato hata kati ya watoto wote wanaweza sizidi 10 tukiangalia.
Mhm.
Na hakuna ugumu sana kwa sababu watoto tunaambiwa ubongo wao huwa hauna mambo mengi. Kwa hiyo ni rahisi kumuingizia kitu kingine kipya ambacho akikifurahia huwa anakitunza. Na ndio maana naona ni rahisi kwao kujifunza.
Okay, tutarudi tena kwako mwalimu. Tunatamani tuzungumze na watoto wadogo. Watoto?
Mwalimu,
Ehe, watoto?
tuambie habari za Yesu.
Sijasikia, turudie tena watoto.
Tuambie habari za Yesu.
Amina. Nyinyi mnajisikiaje kufundishwa na mwalimu wetu hapa?
Tunajisikia furaha.
Mnajisikia furaha sana?
Ndiyo.
Haya, mimi natamani mmoja aje tuzungumze kidogo hapa, tuambie yeye amefundishwa kitu gani na kitu gani ambacho anaenda kukifanya mara baada ya kupata masomo haya mazuri. Nani? Ehe. Haya, tuambie majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brighton Emmanuel Cosmas.
Wewe ni mwenyeji wa eneo hili la Mahenge, si ndio?
Ndiyo.
Ehe. Wewe unasoma darasa ngapi?
Darasa la 5.
Haya, tuambie kitu gani kikubwa ambacho umefundishwa na mwalimu huyu?
Mwalimu huyu ni mzuri kwa sababu anatufundisha nyimbo, anatufundisha mafungu na tunakariri vizuri, anatufurahisha.
Kitu gani wewe ambacho umejifunza katika darasa hili la watoto wadogo?
Nimejifunza nyimbo na vitu vingine ambavyo mwalimu alituambia tusiwe tunasema uongo, tusiibe, tusiwe tunafanya, tusitii sheria za Mungu.
Masomo hayo umeyafurahia?
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
Sana.
Mara baada ya kuyapata masomo kama haya, unaenda kuambia nini sasa watoto wenzako ambao wako mashuleni?
Nitawaambia waje katika kanisa, waje kujifunza na waje kupata ushauri mzuri katika kanisa.
Amina.
Wazazi ni Waadventista wa Sabato?
Ndiyo.
Okay, sawa. Haya, huyo ni miongoni mwa watoto. Tunatamani tupate mtoto mdogo ambaye sio muumini wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Ngoja tuzungumze naye kidogo. Unaitwa nani?
Joel Ntawantawa.
Nani?
Joel Ntawantawa.
Wewe ni mtoto wa darasa la ngapi?
La pili.
Haya, tuambie kitu gani ambacho umejifunza katika masomo haya ambayo mwalimu amefundisha.
Tumejifunza kuwa na afya bora. Ili uwe na afya bora kuna mambo 8 ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kula lishe bora. Jambo la tatu, kufanya mazoezi. Jambo la kwanza kunywa. Jambo la kwanza, kula lishe bora. Jambo la pili, kufanya mazoezi. Jambo la tatu, kunywa maji safi na salama. Jambo la nne, mwanga wa jua. Jambo la tano, kiasi. Jambo la sita, hewa safi. Jambo la saba, kupumzika. Jambo la nane, kumtegemea Mungu.
Amina, ubarikiwe sana mtoto mdogo.
Asante.
Haya, tunatamani tu haya, mwalimu, tunatamani tuzungumze tena kidogo. Hebu tuzungumze kuhusu hawa watoto ambao umewafundisha. Pengine katikati ya juma sasa mwitikio ulikuwaje? Maana tunaona leo wako wengi kweli kweli, na hii sio ni kawaida, huwa siku za Jumamosi watoto wanajaa, lakini siku za katikati watoto huwa hawaonekani. Wewe katika uzoefu wako katika eneo hili la Mahenge, pengine watoto waliitikiaje katika mahudhurio? Tukianza na mahudhurio kwanza.
Kwa mahudhurio ni kwamba ile wiki ya kwanza wakati tunaanza, siku za mwanzoni watoto hawakuwa wengi, ile siku ya kwanza, ya pili waliongezeka, wakawa karibia 50 na kuongelea. Lakini baada ya ile wiki moja kupita, wiki ya pili mahudhurio yalipungua, kwa sababu tunajua pia ngome si imekamatwa na watu gani.
Okay.
Kwa hiyo changamoto za hapa na pale watoto wamepungua, lakini hata leo hii sio idadi yao wote. Ya, kuna baadhi wengine hawajafika sasa hivi, walikuwa wameenda manyumbani, na tumaini baadaye watakuwa wamerudi rudi pia.
Okay. Nimepata taarifa ya kwamba eneo hili ni moja kati ya maeneo ambayo wakazi hapa ni wagumu kupokea imani kutokana na asili ya kwao. Wengi wao tunatambua ni wadhehebu fulani.
Ndio.
Pengine watoto hawa kitu gani ambacho mnawaambia sasa mara baada?
Mojawapo la kufurahisha na la kutia moyo ni kwamba mmoja ya mtoto ambaye pia si Mwadventista Msabato alileta barua, na ningekuwa nayo ningekuonyesha kwamba inasema kwamba shikamoo mwalimu, mama amefurahia mafundisho unayotupatia, utufundishe tufanye vizuri, tujibu vizuri, tuwe na upendo. Yaani ilisheheni mambo mazuri, yani kuonyesha baadhi ya mwitikio wa wazazi wengine kuna namna wamelichukulia.
Okay.
Lakini pia hawa watoto mimi ninawaasa hiki walichonacho ndani ya kile ambacho wamekipata kwa sasa, Mungu azidi kukikuza, maana ni mbegu ambayo ameipanda kwao.
Amina. Tunatamani tuzungumze na mtoto wa mwisho japo muda sio rafiki, tupate mtoto mwingine wa mwisho ambaye sio muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Njoo hapa tuzungumze kidogo. Unaitwa nani?
Shadia Said Bori.
Shaja?
Said Bori.
Unasoma darasa ngapi wewe?
La nne.
Darasa la 4.
Ndiyo.
Masomo ambayo umejifunza takribani wiki 2 na mwalimu huyu wa watoto wadogo, wewe umejisikiaje kuanza kufundishwa na masomo haya?
Vizuri.
Umejisikia vizuri? Kitu gani ambacho umejifunza hasasa katika masomo haya?
Lishe bora. Lishe bora katufundisha tusipende kula kula ovyo, tukiwa tunakula matunda tusipende kula bila kuosha.
Na asante sana kwa muda wako.
Asante.
Haya, mwalimu, pengine sasa wito wako ni upi sasa kwa wazazi ambao wanatazama hivi sasa? Pengine unatamani umwambie nini mzazi ambaye anakutazama hivi sasa?
Ya, ni kwamba ni wito kwa wazazi wajitahidi kuwalea watoto vizuri, kwa sababu mtoto jinsi unavyomlea ndivyo anavyokuwa, na nakwambia neno la Mungu linasema elimu unampa mtoto akiwa mdogo hawezi kuiacha hata akiwa nani, hata akiwa mzee. Kiasi kwamba hata kwa yale aliyojifunza leo, ikitokea ndio wataendelea na kule waliko, ila kuna siku mbeleni watakuja kugundua kwamba kuna kitu tulijifunza, hiki ni hiki, kwa hiyo ninapaswa kwenda katika njia gani.
Asante mwalimu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Ubarikiwe sana kwa huduma nzuri ya watoto.
Amina, barikiwa pia kwa kazi yako.
Asante sana. Na mtazamaji, ni matumaini yangu mmepata kitu kutokana na mazungumzo ya mafupi tukizungumza na mwalimu huyo wa watoto katika eneo hili la Mahenge hapa mkoani Morogoro. Asante kwa kuitazama Kivulini, naendelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo ya Kivulini, na hivi sasa tunaelekea kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Kufanikiwa kwa Ibrahimu mpaka aitwe baba wa imani, mpaka aitwe rafiki wa Mungu, mpaka watu waite Mungu wake Mungu wa Ibrahimu, ni neno moja, siri moja tu. Alipoitwa aliitika. Yeye hakuangalia nini kitatokea kule mbele, maana Biblia inasema hakujua hata aendako, lakini anasema maadamu ni Mungu ameniita nitakwenda, maana yeye yuko pamoja nami. Jifunze kumsikia Mungu. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Mwanzo 12 fungu la kwanza hadi la tatu. Kwa imani alipoitwa aliitika. Mwanzo 12 fungu la kwanza na la pili. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, katika jamaa zako, katika nyumba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ushindi wa Ibrahimu na utukufu wa Ibrahimu unatokana na yeye kusikia sauti ya Mungu. Nifunge hubiri hili kwa kukutolea wito huu: sikia sauti ya Mungu. Mungu akisema twende kwenye kambi, usiseme nani nitamwachia nyumba yangu, nani nitamwachia mahindi yangu na karanga zangu. Yesu amesema uende, nenda kwenye kambi. Sikia sauti ya Mungu. Mungu akisema toa zaka na sadaka, usiseme mbona nyingi, mbona nitafilisika, mbona wamezidi michango. Neno ni moja hii, sikia sauti ya Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu inakuambia jambo lolote, hey, jambo lolote, nenda, maana ahadi ni hii, Yesu atakwenda pamoja nawe. Chochote utakachosikia, nenda na Mungu. Tutaendelea vipindi vinavyofuata, lakini nikuachie neno hili, sifa ya umashuhuri, chanzo cha umashuhuri wa Ibrahimu, baba wa mataifa, baba wa imani, rafiki wa Mungu, Mungu wa kweli, kuitwa Mungu wake, na mambo yote aliyoyapata. Siri ni moja tu, Alisikia sauti ya Mungu. Alisikia sauti ya Mungu. Mungu yuko tayari kukutumia kufanya mambo ya ajabu kuliko yaliyoweza kufanyika. Anataka tu neno moja, sikia sauti yake. Tii sauti yake. Watu wa Mungu, siku za mwisho kuna watu wamefanya dini kama koti tu, kama ustaarabu. Ninaomba wanakambi wa Kararasi, ifanye dini kuwa mahusiano yako na Mungu wa kweli. Usiishi tu, usifanye dini kama mtindo tu wa kuishi. Fanya maisha yako yawe connected, yaunganishwe na Mungu. Mungu wa Ibrahimu awe Mungu wako. Mungu wa Isaka awe Mungu wako. Mungu wa Yakobo awe Mungu wako. Watu waseme huyu ni Mungu wa Jonathan, huyu ni Mungu wa fulani, siwajui majina yenu. Huyu ni Mungu wa Marekana, huyu ni Mungu wa Kikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wameona nguvu ya Mungu katika maisha yako. Chochote Mungu atakachokuambia nenda. Akikufanyia chochote nenda. Akikwambia toa zaka ya mbuzi wala ya ng'ombe, usiwe na maswali. Yeye Mungu wako.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania latoa msaada kwa shule ya msingi Kiumbageni. Mikutano ya Shahim yawaleta watano kwa Yesu. Na katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia maelfu nchini Ufilipino. Katika habari za muziki na maburudisho, Caroline Nyambocha aja na utenzi wa sifa. Naam, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Baada ya taarifa zaidi za ongezeko la maambukizi ya COVID-19 nchini Ufilipino, ADRA imejielekeza katika mpango maalumu wa kuwasaidia kisaikolojia watendakazi wa sekta ya afya nchini humo. Esther Mbwana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nchini Ufilipino, jumla ya visa milioni 1.6 vimethibitishwa na zaidi ya vifo 28,000 vimeripotiwa tangu Agosti 4 katika Wizara ya Afya. Katika ripoti yake ya hivi karibuni, Shirika la Afya Duniani limeripoti nchi ya Ufilipino kuwa miongoni mwa nchi zenye maambukizi ya hali ya juu na vifo vingi kusini mwa Asia. Shirika la Waadventista wa Sabato la Maendeleo na Misaada, ADRA, imeendelea kutoa huduma maalum kupambana na Uviko 19 kuanzia Septemba 1 itakayoenda mpaka Mei 1, 2022. Akieleza mpango huo, mkurugenzi wa ADRA nchini humo amesema watajikita maeneo ya Matanao, Davao del Sur na kisiwa cha Mindanao, wakiendelea kushirikiana na kanisa la Adventista na kujenga ushirikiano kwa jamii zisizo za Kiadventista. Licha ya shughuli za kiuchumi kurejea, bado mamilioni wanaendelea kukosa ajira, kukosa makazi katika maeneo ya Mindanao, hali inayopelekea maisha kuwa magumu sana. Hivi karibuni, ADRA imetoa msaada wa kisaikolojia kwa wafanyakazi wa sekta ya afya na kutaka watu wengine kujitolea kusaidia kupambana na athari zilizosababishwa na janga la Uviko 19. Serikali ya Ufilipino imeendelea kutoa msisitizo wa wananchi wake kujikinga na COVID-19, hali inayoonekana kuwa ngumu sehemu za vijijini.
Asante sana Esther Mbwana kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na hivyo basi, mtazamaji, tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tumekuletea Caroline Nyambocha akija na wimbo usemao Utenzi wa Sifa.
Tumsifu, tumtukuze Mungu, tuimbe, tumsifu, tumtukuze Mungu, tuimbe, tumsifu, tumtukuze Mungu, tuimbe, tumsifu, tumtukuze Mungu. Bwana kaifanya siku hii kuwa siku nzuri, ni siku ya sifa, ni siku ya kumsifu na kumwimbia yeye. Bwana kaifanya siku hii kuwa siku nzuri, ni siku ya sifa, ni siku ya kumsifu na kumwimbia yeye.
Kuimba, kusifu, kumtukuza yeye aliye juu, aliye juu mbinguni.
Tuimbe utenzi wa sifa, tuimbe, tumsifu, tumtukuze Mungu. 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 Bwana kaifanya siku hii kuwa siku nzuri, ni siku ya sifa, ni siku ya kumsifu na kumwimbia yeye. Bwana kaifanya siku hii kuwa siku nzuri, ni siku ya sifa, ni siku ya kumsifu na kumwimbia yeye. Bwana kaifanya siku hii, hii siku ni siku ya sifa.
Naam, hongera sana Caroline kwa utunzi huo mzuri. Na hivyo basi mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake John Mwambinga ni kutoka Iringa, Tanzania. Yeye anasema huo ndio uwakili wa muda kwa waliosoma physics, inaitwa velocity against time. Lakini pia nikiangazia maoni yake Lilian Chamushala, yeye anasema watu hawa wanataka kwenda kanisani kufunga ndoa, ila inaonyesha wanasubiri gari la kuwafikisha hapo, na ukimwangalia bwana harusi anatazama saa la hiyo gari kufika kwa muda, kwani muda umeenda, hivyo Anaamua kuondoka kimya kimya na kwenda kuchukua toroli ili amwahishe mwali wake kanisani na ndoa yao ifungwe. Lakini maoni yake huyu ni Shadraki wa Kongowe, Tanga. Yeye anasema hapo inaonekana mwanaume alikuwa ana haraka ya kujipatia jiko, ila gari la kuwapeleka ibadani limechelewa, hivyo ilibidi tu ajiongeze kwa kutumia mbinu mbadala. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na mashairi yake Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa katika Mwangwi wa Zaburi. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Shairi lingine linapatikana katika kile kile kitabu cha Tumaini Lenye Baraka ambacho kimeandikwa na Mchungaji Christopher Mwashinga, na ni shairi ambalo ni la tatu katika kitabu hicho na ni ukurasa ule wa 26. Inasema kilele cha tumaini. Inasema hivi: duniani sio mengi yaletayo tumaini, utajiri si msingi, moyoni nimebaini, si dhahabu si shilingi viletavyo tumaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Elimu na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupa ukombozi, takuvisha tumaini, atakupatia njozi kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Hakuna zaidi yake mbinguni na duniani, huruma na pendo zake kwa wote ulimwenguni havina mfano kwa ubora na thamani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Damu yake ya thamani pale juu mlimani, ilomiminika chini tokea msalabani, ni wino ulo saini, wokovu na tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na sasa kila mdhambi asiye na tumaini, msengenyaji na mwambi mwenye ulimi laini, wanaozivunja ng'ambi na kufanya uhaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa sababu ya mawimbi machafuko ya rohoni, wamekipata kimbimbi, tumaini hawaoni, na wakipiga filimbi hawasikiwi sokoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na hata wanazuoni pale wanapobaini kwamba shida ni rohoni, hawanalo tumaini, msaada hawaoni, hakuna matumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa kweli Yesu atosha, ndilo letu tumaini, dhambi zote kuziosha, tuwe wasafi rohoni, na hofu kuiondosha, kutuvisha tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Usitumaini watu wala fedha zako ndani, kuvitumaini vitu ulivyo navyo ghalani, sawa kuvaa viatu viumizavyo kwa ndani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.
Sauti ya mdomoni tofauti na rohoni, waweza cheka usoni bali walia moyoni. Mwamini Yesu moyoni akupaye tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.